Pesa hii anaona.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Oh, waite, waite ba.
Waite Baba, waite kwa majina yao.
Achilia. Ao.
Waite, waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite, waite baba, waite kwa majina yao.
Waite ukiinua, waite kwa majina yao.
Baba, waite kwa majina yao.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite ukiwaponya, waite kwa majina yao.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Wote waite. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite ukiinua, waite kwa majina yao.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Haya, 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 haya.
Haya, haya. Sawa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu maana amenilinda wiki mzima. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Hata siku anajua kama naweza simama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Ndio hiyo.
Nilikuja huku on Friday last week. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nimekuja kutembelea rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo Jumamosi nikakaa nikawa namwambia sister yangu, naomba tu unielekeze kanisa moja Jumapili niweze kuabudu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ikafika na asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi nikaamka nikaoga nikamwambia sister yangu, twende kanisa. Akaniambia a yeye haendi kanisa. Nikamwambia basi mimi naenda. Akaniambia ningojee kidogo twende. Akachukua simu akampigia akamuuliza uko wapi? Akamwambia niko kwa nyumba. Basi tusubirie tukuje. Akaenda akaoga, baadaye tukaenda tukapata huyo mama pale. Bwana Yesu asifiwe. Tukakuja naye mpaka hapa Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mida kama sijui saa 11 na ngapi tukaondoka, tukaacha kama ibada inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nikakaa kule nikaambia sister yangu ile kanisa nimeona imenijenga sana. Bwana Yesu asifiwe. I wish ningekuwa naishi huku ningekuwa naenda kuwajoin.
We, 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 hebu pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe.
Sasa kuna wale wanaoishi hapa wanasema hii si kanisa, na wewe unatamani ungekuwa hapa. Hebu tuwazome hao watu, mimi na wewe tu tuwazome tu, watuzome wale wanafiki. Twende mimi 1 2. Oh, mbona usomi?
Kuna kwanga na ushirika Alhamisi. Kaniambia yeye hajui. Kamwambia basi pigia yule yule mama umuulize. Juu mimi napenda sana kanisa. Akaniambia yeye hapana. Mwambia mimi nitaenda. Nikamwambia hata kama sijashika njia lazima niende hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nilifuata yule mama nikaja naye tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Ni mama yupi huyo?
Hata simjui jina yule pale.
Ah. Oh. Mama tukakupata katuleta kanisani. Asante.
Pigeni makofi yule binti. Kumbusha bila kusahau ule alitoa pesa za betri. Tena baadaye akanunua viti viwili. Pesa ya viti viwili niko nayo za yule. Alituma 1000 na mia ngapi? Na si ndio? Yaani naweza kutolea. Kwa hivyo niko na viti viwili. Mpigeni makofi.
Special for you. Ukiona pasta anacheza mbele yako.
Ujue sikuchezei kwa sababu ya viti, kwa sababu uko na moyo wa kutoa.
Ah, nipigieni makofi basi.
Wale pale niwaambie. Ambao unaona hao washirika ambao wanakuja nani chamani, hebu waangalie vizuri. Mungu huenda kawa anatuletea watu wazuri. Alafu hao ambao wamekaa hapa wanatuzoea. Nyinyi ambao mnakuja mnyakue baraka. Hawa ambao wametokana nazo waacheni, na wametokana na baraka na wanateseka. Nyinyi mnaokuja nyakueni hii baraka hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata niliona pasta moja akiongea exactly kama hivi. Akisema, nimekwambia usinizoee. Usinizoee. Ukinizoea shauri yako. Wewe ona tu kwamba pasta we. Mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jana nikaja hapa nikakaa, nikawa ilikuwa nirudi jana Lungalunga jioni. Sasa nikamwambia sister yangu, mi sitarudi Kizazi, kesho lazima niende kanisani. Akaniambia ni sawa. Sasa kitu kama saa 6 usiku akaniambia, Tina, kumbuka kanisani kesho wahitajika huko. Nikamwambia kesho narauka basi niende huko Lungalunga. Asubuhi nikaamka nikapigiwa simu huko Miritini. Nikaambiwa, Tina njoo huku. Nikamwambia sawa naja. Lakini nikamwambia leo ni siku ya kanisa, ngoja niende kanisani. Akaniambia nawe kanisa yako nawe kila siku ni kanisa, wewe kuja huku. Nikamwambia hapana, lazima niende kanisani. Nikitoka kanisani kama tutakuwa na time nitaweza fika huko. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mahali hapa kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kae katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa Mungu aweze kuinua tena, kuwainua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi kesho nitarudi Lungalunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa Lungalunga nashiriki kanisa huko Perani, inaitwa Ndani ya Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe usiwe nje. Usiwe nje wewe. Unasikia praise? Kuwa ndani ya
Bwana Yesu asifiwe.
Unafanya huduma gani pale? Mungu anakutumia na njia gani?
Nahudumia watu.
Amen. Unawaombea na wanafunguliwa.
Mimi ni mwimbaji.
Sasa ukifika Perani, tunakuwekea nguvu za kwamba pastor akienda kukuona akakute ushangao wa roho. Bwana Yesu ukamtumie Baba.
Amen.
Akifika pale baba yangu akashangaze watu, kwa sababu watu watapona kupitia jina lako.
Amen.
Atapona Baba wako, atapona katika jina la Yesu Kristo, atapona watu wote watakaoekelewa mikono na yeye. Mutie nguvu, mujaze nguvu, nguvu za Bwana zikamwingie, mutumie chochote anachokikatamka kwa mtu yeyote aliye na mgonjwa, watapona Baba. Aliyefungwa Baba akafunguliwe kupitia kinywa chake, kupitia mikono yake, kupitia gharama zote katika jina la Yesu Kristo. Huduma ikawe na ikakue in Jesus name. Amen. Simama na Mungu na wanaopiganiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu, mtoto wangu akutie nguvu, ukitoka mahali hapa nenda na nguvu zingine za ajabu.
Amina. Pia nyinyi mbaki salama, nawapenda sana. Na amani ya Mungu iwe nanyi.
Tunakupenda. Sisi tunakupenda hata tunatamani ungekuwa hapa. Hata sijui ni kwa nini unatuacha. Jamani, utafutie kazi huko. Wacha tumuibie yule pastor wako. Sisi tunakuwa waizi. Wacha utafutiwe kazi huko.
Sawa.
Sawa, eh? Ah, wamekubali. Ukipata kazi yoyote, Rehema Ndoro ameenda. Yeye naye. Amen. Ndio chamani, changamkia hii. Mkisikia mahali popote palipo na kazi, mtoto wangu yeye hachagui kazi, mradi ni pesa na afanye huduma. Kwa sababu huku si kwao, akikaa huko anakaa kwa watu. Una bosi tu hapo muone. Haya, Mungu akubariki. Tunakupenda sana. Amen.
Niendelee.
Niendelee. Nyinyi hamtoi pesa mna. Amen. Ah, nadhani hakuna lingine.